Ni siku ambayo itaandikwa kwa wino mzito katika vitabu vya historia, siku ambayo rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta aliapishwa. Na kwa vile hafla kama hii haikosi wageni wa matabaka mbalimbali, wakiwemo viongozi wa mataifa mengine, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri walioalikwa.
Museveni.
Akihutubu katika hafla hiyo, Museveni alipinga kushtakiwa kwa Uhuru na Ruto katika mahakama ya ICC, akisema kuwa Kenya ina uwezo wa kusuluhisha kesi hizo.
I want to salute the Kenyan voters on one other issue: the rejection of the blackmail by the International Criminal Court and those who seek to abuse this institution for their own agenda.
Museveni alipeana mfano wa mauti yaliyoikumba Uganda kati ya mwaka 1966 na 1986.
How did we handle that sad history? Have you ever heard us asking ICC or the United Nations to come and help us deal with that sad chapter of our history?
Kwa upande mwingine, Museveni hakutaka kurejea na ujumbe aliokuwa nao kwa wakazi wa Pokot Magharibi.
Na nataka kumwomba Rais Uhuru au watu wa West Pokot waache kuiba ng'ombe zangu tafadhali.
Vilevile aliitaka serikali ya Jubilee kuchangia katika kuimarika kwa uchumi katika bara la Afrika na akawapongeza wagombezi wengine urais walioshindwa, huku akimtakia kila la heri aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki. Victor Wetende, Citizen Nipashe.